Neno la Bwana limenitoa mbali, neno la Bwana liacha, neno la Bwana linaokoa wengi, neno la Bwana liacha, neno la Bwana usiliache, neno la Bwana taliacha, neno la Bwana nitahubiri sana injili ya Yesu.
Sitaliacha Bwana, sitaliacha Bwana, sitaliacha Bwana,
Acha neno la Bwana, usiliache ndugu, neno la Bwana.
sitaliacha,
Liacha neno la Bwana, linawalinda wengi, neno la Bwana.
sitaliacha.
Liacha neno la Bwana. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya! Sitaliacha neno la Bwana. Niliache neno la Bwana niende wapi? Bwana asifiwe. Ikiwa niliumbwa kwa neno na ninaishi kwa neno, ninakula na shiba kwa neno, niliache niende wapi? Bwana asifiwe. Niende kwa nani? Na ikiwa mahali nimesimama, nimesimama kwa neno, nasi ukiongea naongea kwa nguvu za neno, niliache niende wapi? Bwana asifiwe. Tusiliache neno la Bwana, tulifuatilie, tulihubiri sana neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo. Mungu amekuwa mwaminifu juu ya maisha yangu, juu ya maisha yako, ndiposa umepatikana mahali hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana ndilo kila jambo ambalo tunatenda. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Marko 15:16 ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila kiumbe ni cha neno, kila kiumbe kimeumbwa kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata sisi pia tuko mahali hapa kwa ajili ya neno, sio maneno ya dunia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma, Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno la Mungu ni nguvu ya Mungu ambayo inatuongoza katika yote. Mungu amenilinda katika wiki nzima, nipo hapa kwa ajili ya kuendelea neno la Bwana. Huyu Yesu amezidi kunitendea mema, hata siwezi kuyasema. Bwana asifiwe sana, kwa sababu amezidi kunirefusha, amenichanua, amezidi kunipa ufahamu wa kumjua na kujua tofauti ya mabaya na yaliyo mazuri. Bwana asifiwe sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Joseph Joakim, nimeokoka, nampenda Yesu, maana aliniokoa nikaokoka, kaniita nikaitika kwa ajili ya neno lake likapate kufikia wengi, wakapate kuwa na ufahamu jinsi alivyonifahamisha. Bwana asifiwe sana. Maana ukisoma Yeremia 24 mstari wa 7 unasema ya kwamba nitawapa moyo wanijue kwamba mimi ni Mungu wao na watanirudia kwa mioyo yao. Bwana asifiwe. So wakati Bwana aliniokoa, alinipa moyo ukaingia ndani yangu, na huo moyo ndio ufahamu wa kufanya nimtambue Bwana, wa kufanya nijue neno lake, wa kufanya nijue uwepo wangu duniani ni wa aina gani. Bwana asifiwe sana. Unajua watu wengi hawajui uwepo wao duniani ni wa aina gani, na ukishajitambua uwepo wako ni wa aina gani, utajua kukaa ndani ya ulimwengu huu. Hawaambiwi jinsi ya kukaa, bali utajitambua. Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo Mungu alinionyesha uwepo wangu duniani nikajitambua. Basi nikapewa neno la elimu la kupelekea wengine wajitambue uwepo wao duniani wa aina gani. Basi Jumapili ya leo ni siku nzuri ambayo tutazidi kupokea mafundisho ya Bwana, tukajue jinsi ya kutembea, tukazidi kuongezea umaarifa ndani yetu kwa ajili ya kutembea katika shamba la Bwana. Bwana asifiwe sana. Nilizaliwa ndani ya ulimwengu huu kwa ajili ya kutembea na wengi kwa njia ya neno la Mungu, bila kuangalia eji wala rangi. Sina shughuli ya vitu wala roho ya chatu, na mpango na roho zenye utu. Tushikane pamoja, bega kwa bega, tutembelee njia za kweli, tumfuate yule muumba wa kweli aliyeumba wote, anayesema na wote na kubariki wote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. So neno la leo tutasoma, neno la leo tutasoma mafundisho kuhusu kichwa cha neno ni kukaa ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Kukaa ndani ya Mungu. Haleluya. Maana ukikaa ndani ya Mungu, Yesu alisema katika kitabu cha John chapter 15 verse 7, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Bwana asifiwe. Eti mtoto akikaa ndani ya baba yake, ndani ya sheria za baba yake, chochote atakacho atapewa. Bwana asifiwe. Lakini pointi ya kwanza, kichwa cha neno kukaa ndani ya Mungu, na pointi ya kwanza juu ya hili neno ya kwamba ukikaa ndani ya sheria za Mungu, ukikaa ndani ya sheria za Mungu kwa matendo, kwa matendo, hakika wewe umeelimika. Ukikaa ndani ya sheria za Mungu kwa matendo, hakika wewe umeelimika. Bwana asifiwe. Na aliyeelimika ni mwalimu wa kuelimisha wengine. Bwana asifiwe sana. Ukikaa ndani ya sheria za Bwana kwa matendo, hakika wewe umeelimika. Na siku zote aliyeelimika ni mwalimu wa kuelimisha wengine. Bwana asifiwe sana. Pointi ya pili, anayetembea ndani ya sheria huona aliye nje ya sheria. Anayetembea nje ya sheria humuona yule aliye nje ya sheria. Bwana asifiwe. Aliye ndani ya nyumba huona aliye nje. Bwana asifiwe. Ni kama tinted, ni kama nyumba ambayo imewekwa tinti. Aliye nje hawezi akaona aliye ndani, bali aliye ndani anamuona aliye nje. Bwana asifiwe sana. Unapata ikiwa kwenye hii nyumba kuna tinti kwenye mlango ama kwenye dirisha, aliye nje akipita anajiangalia, kumbe hajui kama kana kwamba kuna mtu ambaye anamuona. Bwana asifiwe. Anajiona ni kama ni yeye anajiangalia, kumbe aliye ndani anaona huyu aliyesimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kumaanisha kwamba aliye ndani huona matendo ya aliye nje. Kwa hivyo ukikubali kukaa ndani ya Mungu, Na kutembea katika matendo, utakuwa unaona wengi waliovunja sheria. Bwana asifiwe. Na kwa sababu uko ndani ya Mungu, kazi aliye ndani ya Mungu ni kuelimisha. Bwana asifiwe. Tutafungua katika andiko hili kitabu cha Romans, Warumi chapter 2 verse 17. Bwana asifiwe sana. Hakika ukikaa ndani ya Yesu unaerefuka na utatumia uerefu wako kuerefusha wengine. Hiyo ndio kutambua maana ya uwepo wako duniani ni wa aina gani. Ili ujitambue uwepo wako ndani ya huu ulimwengu, lazima ukae ndani ya sheria za Mungu ili ukapate ufahamu katika kweli. Tutasoma, tanisomea pale Romans chapter 2 verse 17 to 24 mpaka 24 mpaka 24. Warumi 2:17 mpaka 24. Bwana asifiwe sana.
Amen. Nitasoma kwa Kiingereza. Inasema hivi. Romans 2:17 to 24. It says, "What about you? You call yourself a Jew. You depend on the law and boast about God." Verse 18. You know what God wants you to do, and you have learned from the law to choose what is right. 19. You are sure that you are a guide for the blind, a light for those who are in darkness. 20. An instructor for the foolish and a teacher for the ignorant. You are certain that the law you have the full content of knowledge and of truth. Nitarudia. An instructor for the foolish and a teacher for the ignorant. You are certain that in the law you have the full content of knowledge and of truth. 21. You teach others, why don't you teach yourself? You preach, do not steal, but do you yourself steal? 22. You say, do not commit adultery, but do you commit adultery? You detest idols, but do you rob temples? 23. You boast about having God's law, but do you bring shame on God by breaking his law? 24. The scripture says, because of you, Jews, the Gentiles speak evil of God. And that is the word of God.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, Mungu mkuu, pokea sifa na utukufu Bwana. Yesu uliyeniita nikaitika kwa ajili ya neno lako likapata kuinuliwa. Tazama Yesu, nimesimama Bwana katika madhabahu haya Bwana, ni kwa ajili Yesu ya kusimamisha neno lako Bwana, likapate Bwana kuinuliwa, wengi wakapate Bwana kuelimika, ili Bwana elimu hii Yesu ikatambae kote ulimwenguni. Roho Mtakatifu na kuita Bwana ukanitumia kwa njia ya kipekee Bwana. Yesu, sema nami Bwana katika neno hili Bwana, na kila mmoja Bwana ukampatie moyo wa ufahamu Bwana, ili akafahamu na kuelewa zaidi hili neno na kuliishi, mfalme wa ajabu, kwa maana neno lako ndilo maisha yetu, neno lako ndio uhai wa maisha yetu, Mungu wa mbinguni. Bwana, shuka ukanitumie kama chombo kwa ajili ya kazi yako Bwana. Roho Mtakatifu, nitangulie, zungumza pamoja nami ili Bwana mazungumzo yatembee kwa ajili ya kurefusha wengi. Ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Amen. Linasema neno la Bwana nasema hivi katika kitabu cha Warumi 2:17, nitarudia tena kwa Kiswahili. Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati, Na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora. Nawe umeelimishwa katika Torati na kujua, verse 19, 19, na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe ukiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani. 20, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. 21, basi wewe umfundishaye mwingine, je, ujifundishi mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe? Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe? Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu? 23, wewe ujisifie katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuasi Torati. 24, kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu kama ilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema ya kwamba ukikaa ndani ya sheria za Mungu kwa matendo, hakika wewe umeelimishwa. Na aliyeelimishwa, mtu ambaye ameelimika ataelimisha wengine. Bwana asifiwe. Na ndio maana unampeleka mtoto shule, akishahitimu atumike kwa ajili ya kuongoza kizazi kwa ile elimu ambayo ulimpa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akikaa, pointi ya pili ikasema kwamba anayetembea ndani ya sheria humwona aliye nje ya sheria. Bwana asifiwe. Ya kwamba mtu amesoma, mtu ambaye amesoma huwajue wale ambao hawajasoma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini yule amesoma, yule ambaye hajasoma hawezi akajua kiwango cha elimu yako. Bwana asifiwe. Maana wewe una siri ya ukweli wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ukikaa ndani ya hili neno utakuwa na siri nyingi, lakini yule ambaye hajui hili neno hatajua ile siri unajua. Bwana asifiwe sana. Nikisoma hili neno nasema hivi. Kwa hivyo, lakini wewe ukiwa unajisifu, wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa. Ikiwa wewe unajisifu katika Bwana na kuenenda katika sheria za Bwana na kujua mapenzi yaliyo yake na kuyakubali mambo yaliyo bora. Bwana asifiwe. Kuyajua mapenzi yaliyo yake. Ukishayajua mapenzi yaliyo ya Mungu, Bwana asifiwe, na kuyakubali kuyatenda. Bwana asifiwe. Unajua ni wengi ambao wanajua mapenzi ya Mungu lakini hawayatendi. Bwana asifiwe. Ni wengi ambao wanalijua hili neno la Bwana lakini hawalitendi. Bwana asifiwe. Lakini Bwana amesema kwamba ukiyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati. Ukubali kulitenda, ukubali kukaa ndani ya sheria na ukubali kwenda vile Bwana anasema. Neno lake limesema wewe umeelimishwa. Bwana asifiwe. Maana ukitii hili neno, posa neno la Bwana likasema mkikubali na kutii mtakula mema nchi. Ukitii sheria na kuifanya umeelimishwa. Bwana asifiwe. Na siku zote kaendelea kusema ya kwamba, kaendelea kusema 19, Na kujua hakika kuwa wewe mwenyewe ni kiongozi. Umeelimishwa katika hiyo Torati, ukikubali kuishika, na kwa sababu umekubali kushika sheria za Bwana, hakika utajua ya kuwa wewe mwenyewe ni kiongozi. Bwana asifiwe sana. Ukikubali kukaa ndani ya hizi sheria za Bwana, maana hizo ndio mwisho. Umekubali kukaa ndani ya sheria za Mungu, hakika utajitambua wewe mwenyewe ni kiongozi wa kuongoza. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umejua sheria za Bwana na umekubali kuzitenda, utasimama kwa ajili ya kuongoza wengine. Bwana asifiwe sana. Wewe ni kiongozi wa vipofu, mwanga wa walio gizani. Kazi ya kiongozi ni kuongoza wale ambao hawajui ile sheria. Bwana asifiwe. Kuwafundisha ili wajue kukaa jinsi wewe ulivyokubali. Bwana asifiwe sana. Kuwafundisha walio nje wakuje ndani ya sheria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukijua, ikiwa unajisifu katika Bwana na uko ndani ya sheria zake na kutenda sheria zake, utajitambua hakika wewe mwenyewe ni kiongozi wa vipofu, mwanga walio gizani. Sheria inasema mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa ya kweli katika Torati. Bwana asifiwe. Wakati umekubali kukaa ndani ya Mungu, maana neno la Bwana linasema, naomba nisomee hapo, tuko John chapter 15 verse 7. John chapter 15 verse 15.
John 15 verse
15 verse 7.
Verse 7. It says, "If you remain in me and my words remain in you, then you will ask for anything you wish and you shall have it." Amen.
Amen. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Bwana asifiwe. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Na hapa kushika amri za Bwana ni kukaa katika neno lake, na ukishika neno lake litakuelimisha, na neno la Bwana likikuelimisha, wewe utakuwa mwalimu wa kuelimisha wengine. Utashika vipofu mikono, utashika wale wajinga wakapate kuerefuka. Bwana asifiwe. Maana kazi ya mwenye elimu ni kuerefusha wengine wakapate kubeba ile elimu. Bwana asifiwe. Huwezi ukasema wewe ni mwerevu na hutaki kuerefusha wenzako. Huwezi ukasema wewe umesoma na hutaki kusomesha. Bwana asifiwe sana. Basi neno la Bwana likaendelea, Warumi 2:21 nasema, basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundisha mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe? Bwana asifiwe sana. Ya kwamba umekaa ndani ya sheria, na kazi ya mtu ambaye yuko ndani ya sheria, yeyote ambaye yuko ndani ya sheria ni jicho la kumulika sheria isivunjwe. Bwana asifiwe sana. Na ndio kwa maana neno la Bwana likasema katika kitabu cha Ezekiel 3:17, eti mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Umuonapo mtu mbaya ambaye anafanya mabaya na ukose kumwambia mtu huyo akiangamia, hakika damu yake nitaitaka mikononi mwako. Bwana asifiwe. Huwezi sema uko ndani ya sheria na umesimama Na kazi yako ni kufungua vipofu macho, wale ambao wanaenda katika dhambi hautaki kuwaambia, na useme ya kwamba wewe uko ndani ya sheria. Hauwezi ukasema kwamba umeokoka na hautaki kuonyesha wenzako ule wokovu. Huwezi. Unajua wokovu sio picha. Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu ni matendo yaliyo mema, na hayo matendo siku zote mtu ambaye ameokoka anachukia lililo baya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aliyeokoka anachukia kilicho kibaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wewe kazi yako ni kumulika kilicho kibaya, kuelimisha wale wajinga waache mabaya, wamrudie Mungu. Wale wajinga wapate elimu ya kuwaelimisha katika maisha yao, ili wakuje kwa njia iliyo sahihi kwa ajili ya ukombozi wa maisha yao. Bwana asifiwe sana. Basi nimalizie 22 inasema hivi: wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe. Wewe uchukizaye sanamu, wewe uchukie sanamu, wateka mahekalu. Bwana asifiwe. Ya kwamba ukisimama ndani ya sheria umekubali kutii neno la Bwana, na wewe utakuwa unamulika yale maovu yote. Kwa hivyo neno la Bwana likasema, wewe ambaye umwambie mwenzako asizini, wazini mwenyewe. Bwana asifiwe. Ikiwa nakuambia usizini na mimi niko ndani ya sheria, nitazini peke yangu? Hapana. Ni kukuambia ufuate zile sheria ambazo Bwana anataka na kupinga kilicho kibaya ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kaendelea kusema kwamba uchukie sanamu wateka mahekalu. 23. Wewe ujisifue katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuasi. Bwana asifiwe sana. Maana ukiwa ndani ya sheria utakuwa unachukia mabaya yote. Bwana asifiwe. Kila jambo ambalo naenda kinyume utakuwa unalipinga. Bwana asifiwe. Na wakati unalipinga haimaanishi ni wewe utalitumia. Bwana asifiwe. Bali utakuwa unalinda ile sheria ya Bwana. Bwana asifiwe sana. 24, 24, 23 nasema wewe ujisifiwe katika Torati, wamvunjia Mungu hekalu kwa kuasi. Wewe ambao unajisifu katika hii sheria ya Bwana, umemvunjia Mungu hekalu kwa kuasi? Hapana, haujamvunjia Mungu, bali unazidi kulinda sheria ya Bwana, maana uko ndani ya sheria na wewe ndio jicho la kulinda ile sheria ya Bwana. Bwana asifiwe. 25 nasema hivi, kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa. Bwana asifiwe sana. Ukiwa umesimama imara ndani ya sheria za Bwana, ujue jina la Bwana linatukanwa kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Eti kiangalia hiki kinasema eti kimeokoka, na niliona kikiwa kinarukaruka na fulani. Niliwaona walikuwa wamejifungia kwenye hili kanisa, mwanaume na mwanamke. Nilishuhudia wakikaa sehemu fulani. Bwana asifiwe sana. Unajua, wakati umeokoka huko ndani ya sheria, kazi yako unalinda sheria, na kazi yako ni kufuata wenye dhambi na kuwabadilisha. Bwana asifiwe. Maana ikiwa sasa wewe umetumika ni kwa ajili ya kuelimisha, hautaenda tena kuelimisha yule mwenye elimu. Bwana asifiwe sana. Bali utafuata yule ambaye hana elimu, ambaye anaenda katika njia asiyoijua. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukanipata nimekaa na kahaba, tumekaa naye kwa ajili ya kumpa elimu ile niko nayo, na mataifa yakiniona pia nimekaa na yule kahaba, watazidi kutukana lile jina kwa sababu yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Watatumia lile jina kwa ajili ya matusi ya kunichafulia kwa njia nyingi. Bwana asifiwe.
Maana andiko linasema, hata Yesu alisema hakukuja kwa ajili ya walio wasafi, bali ni ya walio wachafu. Bwana asifiwe. Maana yeye alikuwa ndani ya sheria na anataka kuleta wana, anataka kuleta watu ndani ya sheria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukikaa ndani ya sheria, tupo kwa ajili ya kuelimisha. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana linatukanwa kwa ajili yetu sisi. Ukikubali kukaa ndani ya sheria, ujue uko tofauti na wale wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Sista yetu, tulikuwa tunaongea na sista ambaye ameokoka, akaniambia hii area siwezi, hata tukifanya crusade siwezi nikasimama hapo. Bwana asifiwe. Lakini kwa mawazo yake ni kwa ajili yale matendo ya wakati hajaelimika. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati alikuwa mjinga, alikuwa anajijua yale yote anatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani uchafu wa kila aina umefanya na wanaume au wanawake, mumetumiana vibaya. Bwana asifiwe. So wakati umeokoka, wakati umebadilishwa, wakati umeelimishwa, umeingia ndani ya sheria, unaona kana kwamba ukienda kusimama mbele yao unapata matusi. Bwana asifiwe. Unatusiwa, unasikia mwenzako anakuambia tunakujua, unahubiri ukweli, mwenzako pia anasimama na tunakujua. Wewe si yule ulilala na fulani pale akakuchafua si sawa sawa. Bwana asifiwe. Wewe si ni wewe ambaye ulikuwa unavunja nyumba ya fulani mpaka wa leo ile nyumba haijasimama. Bwana asifiwe. Si ni wewe uliharibu ofisi ya fulani, leo utatuambia Bwana asifiwe, eti umeokoka. Umeokokea wapi na hujasimamisha pale? Bwana asifiwe. Kwa hivyo jina la Bwana litatukanwa, linatukanwa katika mataifa kwa ajili yako wewe ambaye umeokoka. Bwana asifiwe sana, ambaye umekubali kukaa ndani ya sheria za Bwana. Bwana asifiwe sana. Naomba nisomee katika kitabu cha John 7:7 jinsi Yesu alivyokuwa akiwaambia wanafunzi, ama jinsi wakati Yesu alikuwa anahubiri akiwaambia mataifa.
I will read John chapter 7, verse 7. It says, "The world cannot hate you, but it hates me because I keep telling it that its ways are bad." Amen.
Bwana asifiwe sana. Eti ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi nashuhudia ya kuwa kazi yake ni mbovu. Bwana asifiwe sana. Wakati umekubali kusimama ndani ya sheria za Bwana, ulimwengu hauwezi ukawachukia wale ambao wako nje ya sheria. Bwana asifiwe. Bali ulimwengu hukuchukia wewe ambaye umekubali kusimama katika kweli ya Bwana, kwa sababu mahali umesimama ni kwa ajili ya kushuhudia kazi za ulimwengu zilizo chafu. Bwana asifiwe. Maana wewe unatumika mahali popote. Ukijijua umeokoka, ujue wewe ni mfanyikazi wa kulinda sheria ya Bwana isije ikavunjwa. Bwana asifiwe. Ukijijua uko ndani ya sheria, maana neno la Bwana linasema, nisomee, naomba nisomee Yeremia 24 verse 8. 24 verse 8 utanisomea pale. 24 verse 8.
Utambue kwamba wewe ambaye umekubali kujitolea kama dhabihu iliyo hai, ujue ulimwengu hautakupenda wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautakupenda. Siwezi nikakupenda kwa sababu wewe unataka kuniambia niachane na huu mpango wangu wa kando. Bwana asifiwe. Niachane na huu ukora, niachane na hii corruption ambayo ni maisha yangu. Bwana asifiwe. Mimi ni wa ulimwengu na wewe ni wa Mungu. Kazi yako unakemea madhambi yangu. Sitakupenda, bali nitakuwa na kutafutia makosa kwa kila njia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ulimwengu hautakupenda ikiwa umesimama imara, kwa sababu wewe ukiwa ndani ya sheria utakuwa unaona makosa wengi. Bwana, karibu sana mtumishi wa Mungu.
I will read Jeremiah 24, Jeremiah 23, 24 verse Verse 8.
24 8.
Jeremiah 24 verse 8. It says, I will give them the desire to know that I am the Lord.
Amen.
Then they will be my people and I will be their God, because they will return to me with all their heart. Amen.
Amen. Eti mtu asijisifu kwa jambo lolote isipokuwa mtu kama ni kujisifu, maana neno la Bwana nasema, sorry. Bwana asifiwe sana. Kidogo tu niwaambie.
Jeremiah 24 verse 8. But the bad fig, which are so bad they cannot be eaten, says the Lord.
Bwana asifiwe sana.
So I will deal with Zedekiah, king of Judah, his officials, and the survivor from Jerusalem,
Bwana asifiwe sana.
whether they remain in this land or live in Egypt.
Sorry kidogo. Sio hiyo verse. Kuna verse ambayo inasema kwamba mtu akijisifu na ajisifu ya kwamba anamjua Bwana. Bwana asifiwe. Asijisifu kwa sababu ya vitu, asijisifu kwa sababu ya mali, kwa sababu ako na nguvu, ila ajisifu kwa ajili ya kumjua Bwana. Bwana asifiwe. Naye ukiwa ndani ya sheria za Bwana, kazi yako kuu ni kujisifu kwa neno la Bwana. Bwana asifiwe. Na siku zote anayejisifu katika neno la Bwana ni kukosoa wale ambao hawataki neno la Bwana, ni kukosoa ulimwengu kwa maovu yao. Bwana asifiwe. Ikiwa unaenda katika dhambi, lazima nitakemea ile dhambi yako. Bwana asifiwe sana. So ulimwengu hauwezi ukakupenda wewe, maana Yesu alisema ulimwengu hauwezi ukawachukia ninyi, kwa sababu nyinyi ni wa ulimwengu, na hauwezi ukanipenda mimi kwa sababu mimi nashuhudia maovu yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ningeomba kidogo tu, singependa hii verse ipotee mahali, ningependa kidogo tu. Bwana asifiwe sana. Napendaga kuconfirm ili kila mmoja aweze kutambua neno la Bwana na kulifuatilia kwa njia iliyo ya kweli, na ili akapate kuwa na ufahamu wa kweli Katika yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeremia ni 9:23. Sorry. Ni